Jina naitwa Isaac Juma Simiyu. Nataka kuongea na watu watatu. Wa kwanza ni Governor Lusaka, wa pili ni Chief wa Trade, wa tatu ni Deputy Governor na wa nne ni ofisi ya Trade. Waache sisi tukae vile tulikuwa tunakaa miaka yote yenye ilikuwa imepita hapo nyuma, tutachagua viongozi tuwapelekee majina. La pili, kama wanataka tu amani hapa sokoni, wasirudiko na hizo vitu zao za kura, wasiingilie kura ya hapa.
Wasiingilie kura, wasiingilie.
Hatutaki kura. Hiyo ofisi na uongozi wa kaunti tumekataa, hatutaki mambo na kura. Tutapiga kura kama hao watu wametoka kwa uongozi. Hiyo ndio tu kitu yenye tunawaambia, na hao watu watusikie vizuri. Sisi hatubishani na mtu yoyote, hatubishani na serikali, hatubishani na mtu. Sisi tunatafuta pesa, tumekuja hapa kutafuta pesa, hatujakuja hapa kubishana na mtu. Na nimesema kwa uchungu juu wanatusumbua mwaka mzima tunapiga kura ya Chepkube, kwani wanatafuta nini? Hii soko ndio nini iko hapa ndani?
Ama wamelipwa, wamelipwa, waseme kama kuna kitu wamekula waseme.
Kama wako na nia njema taasisi wakuja watuambie, na kama wako na nia mbaya watuambie. Sawa, watu wa Chepkube tuko ndio imara, tunabaki imara, tutabaki kuunganika, hakuna mtu atatutenganisha.
Mambo yao ya sirisiri tunajua.
Na mimi kama Isaac nimeamua kura haitapigwa hapa Chepkube.
Wafanyabiashara wa Kilia Trade. Tunakumbuka tulipokuwa Kanduyi Stadium tukiwa na Deputy Governor, akatuambia ya kwamba mambo ya usafiri wa kutoka Chepkube kwenda kupiga kura post nini stadium, yeye na serikali ya Bungoma watashughulikia.
Tashughulikia. Sasa tumerudi tukitembea,
Ukitaka kujua ya kwamba tulikuwa na ujanja fulani, hawajaleta basi zenye walisema, hawajashughulika kujua mfanyabiashara atafikaje Kanduyi aweze kupiga kura.
walisema
Kitu ya pili nataka niseme hivi, ni kwa sababu gani tunahitaji kura ya mlolongo? Ni kwa sababu ofisi ya trade kuna interest ambao wako nayo katika soko la Chepkube.
wizi iko.
Kitu ya kwanza wanaangalia zile milango 21 ya soko. Wameweka watu wao na wanataka watu wao wakuje wamiliki zile milango. Na kwa sababu sisi kama wafanyabiashara tunakataa, tunasema hiyo milango ni ya watu wa Chepkube wafanyie biashara. Wanaona ya kwamba sisi tunawanyima kilicho chao, na ndio sababu wanakataa ya kwamba kura ifanywe ya siri. Wamecheza na system kwa kiwango kwamba hata kama tukipiga kura ya siri lazima upande wao vile wanataka itapita kura.
Itapita kura.
Na ndio sababu sisi tunawahakikisha waende mbinguni warudi, wakufe wafufuke, Chepkube kura ni mlolongo.
Kuhesabu watu
Na kama hatutapiga mlolongo basi hakuna kura.
Uchaguzi imeahirishwa kulingana na mikakati ambayo ilikuwa imewekwa katika ofisi ya trade kwa kupitia kwa ule chifu mwenye alikuwa. Chifu mwenye ako amekuja akaipata, na yeye pia imemchanganya katika hiyo hali, uchaguzi haijafanyika. Sisi tuko tayari kufanya uchaguzi wakati wowote, lakini kama wamefuata masharti yetu, bora wafuate masharti yetu.
hata leo
Kama wafanyabiashara tuko tayari kupiga kura, na kama sio hivyo, wangekuwa wazuri, wangeachana na sisi tumalizane na hii term kufika 2027.
yetu tutapiga kura. Walete
Ofisi ambayo itakuja ingine hiyo itakuja isimamie uchaguzi na biashara itaendelea.
Mimi ndio baba wa Roma wa Chepkube.
Hey.
Kwa majina mimi ndio baba wa Roma wa Chepkube.
Yes.
Na sisi kama wanabiashara wa Chepkube tumechoka.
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 Sisi kama sio mlolongo, kura Chepkube hakuna. Na tumesema na tumemaliza. Epusi na ukisukuma wosha kwa sisi ni yekere ngwe.
Engwe
Sasa tumekataa mchezo wa dread kwa sababu wako na interest zao hii soko. Sisi hatutakubali kura ya secret ballot.
ballot.
Na naonya sana ofisi ya dread. Wametusumbua muda mrefu sana. Tumevumilia kama wafanyabiashara, lakini hatuoni usaidizi. Chief mwenye ameingia saa hii akatuambia sisi wenyewe tukifika kwa ground ndio tutaamua kama wafanyabiashara, tuta mode of election ni sisi tutaamua.
Tuamue,
Tumefika huko, hata nafikiria ofisi yenyewe ya dread imejionea, hata kama ni kura wamejionea. Kura sisi hatupiki kama sio mlolongo.
wamejionea.
Ndio msemaji wa hii timu. Mimi naitwa Namunyi Samson. Sawa sawa. Kitu ya kwanza nataka ku address ofisi ya Deputy Governor. Walitulaghai, walitutanganya, wakasema basi itarauka hapa asubuhi kubeba watu ambao wanaenda kupiga kura.
Sijaona basi,
Ilikuja?
sijaona basi.
Haikukuja. Ilikuja? Si ni uongo? Si ni uongo?
Yaani tukose kuenda.
Alafu kitu ya ajabu, Wakatayarisha mrengo wa Mika mpaka Mika akakuwa na vanet ambayo ilikuwa ina transport watu wake, wakijua ya kwamba wanaenda kutangaza nani?
Mika.
Wakijua ya kwamba wanaenda kutangaza nani?
Mika.
Hii mchezo wa paka na panya kutoka kwa ofisi ya governor mpaka kwa ofisi ya trade tumechoka.
Hatutaki.
Sasa kauli mbiu ni hii, na ninaambia nyinyi watu wa Chepkube msikie mzuri. Kauli mbiu ni hii. Kwanza, kura ni mlolongo. Kura ni mlolongo. Mimi kama Namunyu nasema kura ya mlolongo, na nyinyi watu wa Chepkube je? Mlolongo. Nyinyi watu wa Chepkube je? Mlolongo. Mnaniunga mkono? Mnaniunga mkono? Sasa kama chairman mwenyewe anataka kutupiga kwa uwanja na hadi anataka kuwa chairman. Sasa akiwa chairman na itakuwaje?
Atatupiga.
Akiwa chairman itakuwaje?
Atatunyonga huyu hata.
Tunataka kuambia hivi Mr. Mahan ambaye ni Chief Trade Officer. Tunataka kumwambia hivi. Sisi kama watu wa Chepkube, numbers sasa ameona? Si ameona numbers? Si ameona mahali ushindi iko? Na sasa sisi tuna declare.
Certificate yetu.
Tuna declare Brayo Makadian kama chairman wa Chepkube. Tuna demand with immediate effect a release certificate ya A release certificate ya A release certificate ya A release certificate ya ushindi.
Yake. Yake. Ushindi.
Ya ushindi.
Hatutaki kukorogwa akili. La mwisho, kama tutakuwa na mabadiliko bila yeye mwenyewe ametangaza ati kura ameahirisha. Sasa kura hatuendi pahali pengine, kura tunapigia Chepkube.
Tunapigia soko.
Kura tunapigia wapi?
Soko.
Je, kura tunapigia wapi?
Sokoni.
Kura tunapigia wapi?
Sokoni.
Amebadilisha uchaguzi na sisi tunabadilisha venue ya kupiga kura.
Kura.
Alete kura kwa soko, hana transport yoyote yenye atasema ati itakuja kumpatia transport tena.
Sokoni.
Tumekataa na tutamlaani kabisa akirudi hapa akitudanganya.
Hatutaki. Ashindwe katika jina la Yesu.
Afanye nini? Ashindwe.
Ashindwe.
Wafanyabiashara wa Chepkube, siku ya leo tulikuwa tunatarajia uchaguzi, lakini wakati tumefika Kanduyi Stadium kulikuwa na fujo. Tunaona kuna opponent wetu walikuwa wamefidia vijana wakakunywa pombe, wengine wakavuta bangi. Tumefika pale tukapata vijana wameleta furugu mpaka wamama tukashindwa tunafanya nini. Sisi ni wale watu wa one term, na one term ukiangalia team change, sisi ni wamama. Ukiangalia wamama wenye tuko hapa ni wale wamama wakubwa, wamama wenye wamekomaa. Sisi hatuwezi furutana na vijana, sisi hatuwezi furugana na vijana. Sisi ile kitu tunaomba tu ni amani tu peke yake, na tuweze kuwa na uchaguzi wa haki na tuweze kuwa na uongozi mwema katika hii soko. Hii soko tumekuwa na mfurugu, hii soko tunakuwa na kusumbuliwa, mtu anakomboa magoons kukuja kupiga wamama kama sisi. Sisi wamama hatuna nguvu ya kupigana na vijana. Mtu amekomboa vijana, vijana wanakuja wanafuruga kila kitu. Walikuwa na mpango ya kwamba mumama pale ukisimama useme wewe ni team change unapigwa. Sasa wamama tumeshikwa na uoga, tukaogopa na ikabidi wakairisha uchaguzi. So tunaomba tu county government yetu iweze kusimamia kila kitu na tuweze kukuwa na amani. Itangaze tu hata chairman wetu Mika akuwe chairman.
Na hiyo si sawa. Kitu cha kwanza, watu hawa walikuwa wameshika viongozi kadhaa kwa ofisi ya ward admin, ambapo hizi kura zilikuwa zinatengenezewa. Na mara ya kwanza, kura ya kwanza, kura zikaibiwa. Na watu walikuwa na kura kwa mfuko zao. Nikapinga huo uchaguzi. Ni hao ndio walikuwa wamemwaga pesa kwa ofisi zetu hizi. Na kwa hivyo mimi nimekuwa keen sana. Hakuna interest ambayo serikali iko na mimi. Mimi nataka nideliver kwa watu wangu. Na sirudi nyuma. Tumeanza kufanya kazi, wamama wauze vyakula, vijana wangu wauze vitu, tuendelee mbele. Bernard na watu wake 50 ajiongoze.
Naitwa Elizabeth Pande.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Elizabeth Pande. Mimi ndio chair wa Team Change katika soko ya Chepkube. Siku ya leo tulikuwa tumeenda uchaguzi ambayo kwangu ninaona uchaguzi imeisha kwa sababu uchaguzi iliahirishwa hapo nyuma mara tatu. Sasa siku ya leo tunaapishwa na tunaanza kazi mpya kama Team Change na maisha inaendelea. Team Change oye!
Sisi tumemaliza uchaguzi siku ya leo na tunajua tunaanza kazi rasmi na serikali ikuje tupe vyeti vyetu vya uongozi.
Kwa majina ni Jeremy Barasa, mfanyabiashara wa Chepkube. Tumetamani sana uchaguzi katika soko yetu ya Chepkube, lakini imekuwa na kuna ukora mwingi sana tangia last year mwezi wa 11 tuking'ang'ania uongozi ubadilishwe, ubadilike katika soko yetu ya Chepkube. Lakini sasa imefika mahali wakati wa tulitangaziwa ya kwamba siku ya leo ndio siku ya uchaguzi, na tulihakikishiwa sana na deputy governor akasema ya kwamba tarehe ikipangwa hakuna kubadilika, hakuna chochote kitakachobadilisha kura ya Chepkube. So wakati tumeenda kwa uwanja ambao tumejiandaa kama wana team change, tulikuwa tumefuata sheria zote za serikali, sababu wakisema kwamba tupige kura mlolongo, sisi tunajua kwamba sheria hairuhusu vitu za mlolongo ziliisha na wakati wake. Sasa wakati huu tumefika kwa uwanja, tunataka tupige kura, tumejiandaa na vitambulisho, tuliandikishwa majina kwa hii soko, wakasema kwamba wataita kila mtu jina lake ndiye anaenda anapiga kura. Lakini tumefika pale wenzetu wakasema kwamba kura ni mlolongo. So tukaona kwamba sisi hatutaki kukombana, hatutaki tupikane, hatutaki tufurutane. Wale walifanya vitu vurugu yao, na sisi tukaona kwamba wacha turudi kwenye soko yetu na tupange soko vile inatakikana. So ninaomba serikali ambayo serikali yetu ya kaunti, Bwana Lusaka, gavana wetu, tusaidie Chepkube, maana Chepkube sasa imekosa mwelekeo. Yangu ni hayo, Mungu awabariki.
Team Change hoye! Team Change hoye! Team Change power! Team Change change! Ile siku ambayo tulikuwa tumeingoja ni leo, si ndio? Na kulingana na katiba ya nchi yetu na kulingana na sheria za kura, tumeenda kupiga kura na wenzetu wakasusia kura, si ndio? Na wakavunja vitu kule. So mimi kama mmoja wa wania wa viti, naitwa Mika Barasa, ninajua ya kwamba kura sisi tumemaliza. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na mimi ninangoja tu ya kwamba nipewe cheti, niko na uongozi wangu. Sawa sawa? Nataka niambie wapinzani wangu pamoja na serikali ya kwamba hatuna tena siku nyingine ya kupiga kura Chepkube. Sawa sawa? Wananchi waliamua, tukatoka tukaenda kupiga kura. Tumeahirisha hizi kura kwa muda mrefu, si ndio? Na kwa sababu nilikuwa very keen na list ya kupiga kura, mara ile nyingine ukoro ulifanyika, wakang'oa watu wangu majina, lakini kwa sababu nimekuwa makini sana na ile list ya kura, na wale wakora wale vibaraga walikuwa wanatumiwa kung'oa majina kwa kura, nilidili nao. Na sasa wanabiashara wangu wote walikuwa kwa list, lakini vile wenzangu walikuona pressure ya kuanguka imefika, wakafika kule na wakazuia uchaguzi, na wamefika kule wameharibu vitu ya zaidi ya milioni 2. Naambia serikali hao watu walipe hizo vitu, lakini mimi kama Mika Barasa Nyongesa ninaanza kufanya kazi yangu sasa. Team Change hoye! Team Change hoye! Kuanzia leo chairman ni nani? Nani? Chairman ni nani? Chairman ni nani? Niko na deputy wangu anaitwa Elizabeth Pande. Niko na organizer anaitwa Abraham. Niko na director wa Green Grocery. Niko na hao viongozi wote ambao wananchi wametoka kwa wingi kwenda kuwapitisha, na imethibitika dhahiri ya kwamba wamepita kura. Sawa sawa. Sawa sawa. Ile ufisadi imekuwa hii soko, ile uganga imekuwa hii soko, ile ujanja. Haya maduka yalifungwa na Bernard kwa miaka 3. County government imepoteza zaidi ya milioni 30 kwa sababu maduka hii hazilipi ushuru. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Tunataka tufungulie Bernard mashtaka, aende awekwe ndani, arejeshe pesa za county government. Na mimi sitabahatisha. Mimi sitabahatisha. Mimi Sitabahatisha. Jambo lingine, nimeona mmefinyika kwa hii soko sana. Watu hawauzi. Si tunaweza kupanga mikakati watu wengine wakuwe nje. Tutoke nje tufanye biashara. Tutoke kwa sababu nafasi zenyu ziliuziwa watu. Na ninataka niwaambie ya kwamba watu wakuwe na uhuru, muende kwa nafasi zenyu, mjenge vibanda. Hii soko kuanzia sasa imepata uongozi mpya. Hakuna tena uchaguzi mwingine. Na hatutishiki. Na hatutingiki. Tunasonga mbele. Team Change oye!